Swala la waajiriwa ambao ama watu tuliowahisi ni waajiriwa feki ambao tulikwenda kuwakamata kule mkoa wa Kusini Tunguu katika nyumba hiyo husika. Kimsingi ni kwamba bahati nzuri wengine tulikuwepo, wako ambao wahusika wa tukio lile tulikuwa nao ndani ya taasisi zetu. Kwa wale tumechukua hatua. Wako ambao wamesimamishwa kazi, wako ambao kesi zao zinaendelea kusikilizwa kwa utaratibu. Tukumbuke kwa maana walio wengi wale walitokana na taasisi za vyombo vya ulinzi, na utaratibu wetu mambo yale yanaendeshwa kwenye taasisi zetu ndani. Hatua tunachukua moja, na mimi nafikiria huku kwenye mahakama hizi kuna unafuu kuliko kule, maana kule ikithibiti ndio umepoteza kila kitu. Kwa hiyo inawezekana wengine hautawaona hapa wakija, lakini hatuwezi kumleta huku, tutakuwa tunakinzana na sheria, maana sheria ndio inayotaka. Maana swala la kaja, kwa nini msiwalete huku? Sheria ndio iliyotaka tuanze nao kule. Kwa tumeanza nao kule. Kwa kule tumechukua hatua, na wale ambao walionekana si sehemu yetu, kwa maana hawakuwa watendaji wa taasisi ile, basi serikali kupitia mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi, ambao kwenye tukio lile walikuwepo, wakachukua vitambulisho vile tulivyovikamata, wakachukua mafaili yale tuliyoyakamata, wakachukua kamera na vitendea kazi vile. Wanaendelea kufanya uchunguzi na ushahidi utakapokamilika, kwa wale ambao, narudia kusema, si wa taasisi za vyombo vyetu, sheria itachukua mkondo wake kule.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.